Ya Haji Sunday Manara, mambo ya TFF, mambo ya dabi kuahirishwa. Bwana Shetani, mambo vipi?
Mambo poa na mambo yanaenda.
Mambo yanaenda? Eh.
Naanza kwanza kuigusia idabi ya madada.
Eh.
Kipindi cha nyuma Yanga tulikuwa tunafungwa, tulikuwa tuko sawa, lakini sasa hivi idadi ya wanawake sasa hivi imekuwa bora.
Eh. Eh.
Sasa hivi imekuwa bora, tumemfunga mtu na imani kwamba sasa hivi wanawake wako vizuri na tutazidi kufunga. Sasa hivi unaona kama hao madada, unajua kama umekuja ghafla unaweza ukajua sio wanawake, unaweza ukajua ni timu ya kiume ya kina Aziz Ki.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi umoto umekuwa mwingine.
Mm. Mm.
Alafu pia nataka nipate nafasi ya kuongelea rais wetu wa TFF. Rais wa TFF namtaja jina Karia, ni rais ambao kipindi anaongoza ligi yetu ya Tanzania kimpira, mimi nimepata mafanikio makubwa.
Mm.
Nimeenda nikacheza shirikishi mpaka fainali chini ya uongozi wa Karia.
Mm.
Nimechukua makombe mara 4 chini ya Karia. Nimepata mafanikio makubwa na pesa chini ya Rais Karia. Kwa hiyo ni rais bora na ana elimu na anajitambua. Mimi siwezi kusema eti Karia akafanya kitu kibaya wakati mimi naona mafanikio makubwa.
Sawa sawa.
Sio kama umeelewa, naona mafanikio makubwa sana kwenye timu yangu ya Yanga Africa.
Mm.
Ila jana juzi kati hapa aliongea akasema kwamba Yanga ni kama sinema. Hiyo naweza nikasema kama mheshimiwa umeteleza, au kama utakuwa na maadui basi wamekuroga. Unajua unaweza kukuta makoro wakaamua kumroga mheshimiwa ili aanze kuteleza teleza aongee kama kitu hicho. Sio kama umenielewa hapo?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa namuomba Karia mheshimiwa apende timu zote.
Mm.
Yeye kanuni yake apendi timu yoyote, yeye ni klabu wa timu zote za Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba kwa hilo alilolisema, anasema kwamba kila rais yoyote wa dunia au kila kiongozi wa dunia ashawahi kuteleza. Sitaki kuwataja wote washawahi kuteleza. Kwa hiyo Karia hilo mdogo wangu, najua wewe ni mdogo wangu, hilo kusema ni kama sinema kidogo umeteleza, umetuuza wana Yanga.
Mm.
Lakini tumepata mafanikio makubwa chini yako wewe Karia. Tumepata mafanikio, tuna makombe mara tatu, tumebeba vikombe, tumeenda kucheza shirikishi chini ya uongozi wako Karia, tumeenda kule klabu bingwa.
Kwa hiyo Shetani wa Yanga wewe manake una hupendi wale ambao wanamtukana rais wa TFF.
Mimi sio kusema sipendi. Na wala
Kwa hiyo unafurahi rais wa TFF amtukane?
mimi sijasema ametukana, kateleza.
Eh.
Nikafanyeje? Kateleza. Hiyo aliyoteleza lazima hadi mimi niume kuniambia mimi mwana sinema. Hiyo imeniuma mimi.
Kauli ya Haji Manara kwa rais wa TFF unaizungumziaje?
Haji Manara mimi siwezi kumuongelea vibaya kwa kuwa yeye ashakuwa kiongozi wa mpira, inaweza akawa yuko sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sijui sheria, ila mimi nilichokinena hapa na yaongea niliyoyaona, sijui sheria.
Mm.
Mimi nasema hivi, chini ya Karia au uongozi wa Karia akiwa rais, mimi nimeona mafanikio, ndio ninachomshukuru.
Yanga imepata mafanikio. Ah.
Nimeona mafanikio makubwa, nimeenda kucheza fainali shirikishi chini ya Karia.
Eh.
Mimi nimeenda kumbomoa Mamelodi Sundowns nikadhulumiwa chini ya Karia.
Eh.
Kwa hiyo mimi nampongeza, lakini kwa aliyoyasema Karia la kusema kama sinema, hilo lazima liniume.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ni kama kateleza, kama chochote kiliteleza, chochote kateleza.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa namuomba Karia ajijue kwamba ana maadui wengi.
Mm.
Ana maadui, inaweza kuwa ni makoro wamemloga iongelee Yanga vibaya, au kuna wanawake aliowaacha wamemloga, yani vyovyote vile. Hayo ni mawazo. Kwa hiyo Karia nilikuwa naomba aanze kutembelea makanisani na misikitini na mashehe wamuombee rukia au wamkamate kichwa kina Bulldozer Mwamposa. Unaweza kushangaa ana kitu, naye ni mwanadamu yule, anaweza karogwa. Kwa hiyo mimi nasema ni rais bora na rais anafaa, kwa kuwa mimi nimepata mafanikio makubwa akiwa madarakani. Kwa kumlaumu ni Koro, kwa kuwa Koro ana makombe, hana chochote, ila mimi namsupport kwa kuwa nimebeba makombe mara tatu mfululizo, naenda ya 4 chini ya Karia.
Sio kwamba Yanga walikuwa wanapambana kwa mbinu zao wenyewe.
Ni kweli nimesa engineer ndo kafanya makubwa, lakini naangalia rais ni nani?
Eh,
Ni Karia.
eh.
Hayo mambo mengine mimi siyajui, ila
Watu wanasema nyinyi Yanga mnaleta chokochoko kwa sababu Rais Karia kwenye uongozi wake nyinyi mnachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Simba wanalia njaa, mnaleta chokochoko tu wanasema.
mimi nachokinena kwamba Karia angelikuwa anatumia cheo chake kumdhulumu Yanga, Yanga lisingechukua ubingwa mara
Eh. Kwa hiyo Rais Karia anafanya vizuri.
4. Mimi kwa upande wangu nao yaona mimi ya chini ya carpet siyajui.
Eh. Eh.
Mimi naona mazuri.
Anafanya vizuri.
Mimi naona mazuri, ila kwa juzi kafanya mabaya.
Manake unasema hana baya.
Yani kwangu mimi ana baya, ila kwa juzi kusema kama sinema, hapo mimi namlaumu.
Eh. Eh.
Sisi Yanga sio sinema, hapo katutusi.
Nyinyi sasa, nyinyi akina nani sasa?
Yani kwamba sisi tunacheza kama sinema, kwamba unajua sinema ni watu wanaoigiza, kwa hiyo Yanga tunaigiza. Hilo la wana Yanga limetuuma. Lakini pia tuangalie aliyowafanya mengi, kafanya kakuza ligi ya Tanzania mpaka tunakamata namba 4 Tanzania. Sio kitu cha mchezo, huyo ni Karia.
Eh.
Kwa hiyo rais wa TFF Karia, mimi upande wangu Mungu ambariki azidi.